Habari ya kushinda. Kama umeshinda vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe maana ya kutofautisha dini na kanisa. Kwa dunia ya sasa ni madini mengi kuliko makanisa. Dini ni wale hawajali watu wengine. Dini ni wale wanasema ya kwamba Mungu amewatuma eti msipotoa hela hamuwezi kupata huduma, hawezi kuwaombea. Hilo ni dini. Dini ni watu hawajali watu wengine, ni watu hawasaidii watu wengine. Hilo ni dini. Kanisa ni wale wanajishusha, wale wanapenda watu wengine, wale wanaogopa dhambi, wale wanaokemea dhambi. Sasa ujue kutofautisha dini, hawakemei dhambi. Dini wanashabikia watenda maovu, watenda dhambi, hawakemei. Mafundisho yao tu ni yale toa utabarikiwa, ndio mafundisho yao. Hawafundishi umjue Mungu aliye juu mbinguni, umjue Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hawafundishi hayo mafundisho. Ni toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Kila kanisa unaona wanafundisha toa ubarikiwe, ujue hiyo sio kanisa, ni dini, lakini wanasema ni kanisa. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuna baadhi ya watu waliniuliza kwamba mtu akifariki anaenda wapi? Mtu akifariki mwili ndo wanazika, roho inabaki. Sasa wale wanazaliwa na zile wanapewa zile roho. Ndio maana binti yoyote au kijana yoyote, wewe hujaoa au hujaolewa, ukiwa unaomba, mnisikize vizuri, ukiwa unaomba Mungu uliye juu mbinguni, nataka kunibariki, na vile unavyonibariki ubariki na watoto nitakaozaa, uwape roho nzuri, kwa sababu zile roho wanapewa. Utakuta mtoto amezaliwa kumbe amepewa ile roho ya ule mtenda maovu, ndio anaanza kusema mtoto amezaliwa hivyo hivyo, hatujui. Ni zile roho za wale watu wengine. Kama ule mtu mwingine alikuwa anatenda mema, na mtoto atatenda mema akizaliwa. Ndio pale ule msemo wa kwamba kwenye Biblia panasema ya kwamba kabla hujazaliwa Mungu anakujua, kwa sababu roho aliyekupa anajua hiyo roho mwenye alikuwa nayo alikuwa anafanya nini, alikuwa anatenda nini. Mnisikize vizuri, na naamini kila mtu anajiuliza. Usifeti roho unatoa kwa mama yako. Hapana. Jinsi mama yako alivyopewa roho ndo hivyo na wewe leo unapewa roho ya mtu mwingine. Unazaliwa na roho za mtu, yani za watu wengine. Sasa kila mtu naamini inafika mahali anasema hii sehemu nimefika, mbona niliwahi kupaona? Ukajiuliza, umepaona kwenye ndoto au nini? Ni kwa sababu ile roho imekukumbusha. Yaani ni ule mtu alikuwa nayo hiyo roho, hiyo mahali alipaona. Sasa wewe kwa sababu roho imo ndani mwako, wewe ndio unapaona, halafu unajihisi kama uliwahi kupaona. Mnanielewa hapo? Sasa wazazi wao wanakemea kabla hujazaa au umepata mimba, ukizaa lazima uwe unakemea. Unamwomba Mungu, nataka mtoto wangu mbariki na roho nzuri, mbariki na roho nzuri, kwa sababu shetani na Mungu wako hivi. Shetani anabadilisha, Mungu anabadilisha. Unaona? Sasa pale unavyoomba, kwa sababu shetani anataka kuweka roho mbaya kwa mtu, ukiendelea kuomba, Mungu anaondoa ile roho mbaya, anampa mtoto roho nzuri. Utakuta umezaa watoto karibia 10, mmoja ndio amepewa roho nzuri, wengine wanakugeuka wakati wewe ni mzazi, kwa sababu zile roho walizopewa ni roho zingine za wale watu wengine walikuwa wanatenda maovu. Mungu kuwa yeye mwenyewe anajua watakayeenda mbinguni na watakaobaki, anawajua, kwa sababu wale walikuwa na roho nzuri anawajua, wale wana roho mbaya Anajua. Ndio maana kwenye Biblia wanasema kwamba njia ya kwenda mbinguni ni ndogo, njia ya kwenda shetani ni pana. Sasa hapo hapo nataka niwafafanulie vizuri. Ni kwa sababu yeye ameshajua watakaenda kwake na watakaenda kwa shetani. Mnisikize hapo. Anajua watakaenda mbinguni na watakaenda kwa shetani. Kwa sababu ni zile roho. Zile roho. Wengi wanasema eti mambo ya koo anafuata. Ni zile roho. Utakutana umezaa mtoto, mtoto akizaliwa unakuta anafanya mambo babu yake alikuwa anafanya, au anafanya mambo bibi yake alikuwa anafanya, au shangazi yake. Ni zile roho sasa. Sasa wapendwa wana wa Mungu, ni muda wa kukemea roho mbaya. Na wewe mwenyewe mahali ulipo uanze kuomba kukemea. Useme Mungu badilisha roho yangu. Na kitu kingine sasa, kuna watu wanasema mbona ule haogopi, ule haogopi. Kwa mfano nitajitolea mfano mimi. Mimi siogopi kufa. Kuna kipindi nilimaliza wiki hizi, wiki mbili. Roho yangu haiduni. Nilikuwa natembea tu. Najisikia kama nimekufa. Mama mtoto ndio nilimuuliza nikasema, mbona nasikia kama kuna kitu kimo ndani mwangu kingine? Yeye unajua jinsi aliniambia? Anasema ni mapepo yako ndani mwako. Unaona? Ndio kanijibu hivyo. Kwa sababu yeye alikuwa anajua vitu alikuwa ananiwekea. Kwa sababu mimi nimejaribiwa kufa, yani walinijaribu kuniua muda mrefu. Sasa Mungu akisha kuita, huogopi tena. Hakuna kitu kinakutishia. Huogopi kufa. Unasema, unaweka ukweli hadharani. Watu wengine wale watajifika, huyu ameongea hivi watamuua. Huyu watamuua. Hapana. Wewe ndani mwako kile umebeba ndio kinakupatia ujasiri, kinakupatia nguvu. Ndio pale ule msemo Yesu aliposema, Baba amo ndani mwangu na mimi nimo ndani mwake. Sasa wana wa Mungu, mtafakari mara mbili na mwanze kuomba na kuamini na mwanze kukemea. Na pale unavyokemea sasa, kuna baadhi ya watu hawajui kukemea au hawajui kuomba. Kitu cha kwanza kabla hujamuomba Mungu aliye juu mbinguni, unajitakasa. Unaomba msamaha kwa yale yote umefanya, kwa yale yote unakumbuka na yale mengine huyakumbuki. Ukishamaliza sasa, unaomba vile unavyotaka Mungu akufanyie. Ukishamaliza kuomba vile unavyotaka Mungu akufanyie, unamshukuru Mungu. Unamwambia naamini umenisikia yale yote nimekuomba na naamini utayatenda. Na ukishamaliza kuamini na kutenda, mwambie Mungu akupatie ulinzi wa kutosha. Asante sana wana wa Mungu, niko hapa kwa ajili yenu ili nizidi kuwashauri na kuwafundisha kuwa mimi najitolea kwa bure, kwa sababu nguvu Mungu aliyonipa sijamlipa hata senti 5. Na Mungu aliniahidi ya kwamba nguvu alizonipa nizitumie kurudisha kondoo zake. Asante sana wana wa Mungu walionisikia, na Mungu awabariki nyote.